Hi everybody, once again, what a wonderful a day. So hii ni part 2 ya We Have a Ghost. Baada ya kusubiria kwa muda mrefu sana, acha niwaletee part 2. So bwana, kitu ambacho Frank alikuwa anakitaka sana ni kuweza kuiposti ile clip ya yule ghost ili waweze kuwa maarufu sana na waweze kupata pesa nyingi. Lakini kitu ambacho Kevin alikuwa anakizuia na kukikataa ni kwamba ile clip isipostiwe hata kidogo, kwa sababu aliamini kuwa kile ni kiumbe ambacho kiko lonely sana na kinahitaji msaada mkubwa sana, ukizingatia hata yeye pia Kevin alikuwa ni mtu ambaye alikuwa yuko lonely sana. So baada ya muda fulani Frank na mwanae wakaamua kuiposti ile clip, kuiposti ile video na ilienda viral baada ya muda mfupi sana. Waliposti katika mtandao wa kijamii wa YouTube, lakini walipata viewers kama milioni 3 kwa muda wa masaa machache sana. Lakini watu wakaanza kushangaa, hiki ni kitu cha uhalisia au ni kitu cha kutengenezwa? Watu wengi wakawa wana comment sana kwamba hii ni vitu ambavyo vinatengenezwa, hakuna ghost ambayo iko real, hakuna ghost ambaye anaweza tukamwona kwa macho ya kawaida hivi ya kibinadamu. Lakini familia ya Frank wakawa na majadiliano makubwa sana. Isitoshe mke wake alikuwa anaona kama ni vitu ambavyo wanaweza wakaharibu status yao, lakini Frank akamwambia Kevin kwamba wewe ndio ulimuona huyu ghost na wewe ndio ulifanikiwa kuongea naye. Sasa tunataka sisi ukatukutanishe na huyu ghost tumuone live sisi, kwa maana ya familia nzima tuweze kukutana na ghost na tuweze kuongea naye, tuweze kujua je, ni kweli au ni uongo. Basi Kelvin akakubali, lakini akakubali kwa shingo upande. Kelvin akafika kule juu ya dari na kuweza kumuita yule ghost aweze kutokea, lakini ghost kwa muda huo hakutokea. Lakini baada ya muda mfupi akatokea mke wake Frank na akaanza kuna kamzozo fulani hivi akaanza kukatengeneza. Baada ya muda fulani yule ghost akatokea nyuma ya yule mwanamke na wakamwambia, hebu tazama nyuma yako, hiyo kilichotokea. Lakini ni kwamba walikuwa wanarekodi. So yule madam, mke wa Frank, baada ya kugeuka nyuma na kumwona yule ghost alipiga ukunga kiasi kwamba yani noma sana. Lakini ni clip ambayo baada ya kupostiwa ilipata challenge nyingi kinoma, yani kwamba watu wakaanza kuamini kuwa nyumba ya Frank kuna huu mzimu ambao unasumbua. So ile clip iliyopostiwa kwenye mitandao ya kijamii hususan mtandao wa TikTok, watu walikuwa wanafanya challenge, clip ikaenda viral kinoma. So baada ya muda fulani kuna association ambayo wanasayansi ambao walikuwa wanajihusisha na masuala kadhaa, masuala ya utafiti. So baada ya kuona kile kitu ni kama kimekuwa cha serious sasa, basi na wao wakaanza mchakato wa kuweza kumtafuta yule mzimu, kuweza kumkamata ili kuweza kumtumia katika mambo yao. Hiyo association ilikuwa inaongozwa na dokta ambaye alikuwa anaitwa Dr. Monroe. So Dr. Monroe akaanza procedure za kuanza kumtafuta yule ghost na kuweza kumkamata. Lakini huku pia Kelvin akawa anatafuta njia ambayo anaweza akamsaidia huyu ghost, kwa sababu ghost alikuwa ni ghost ambaye kuna kitu ambacho kimemkuta. Kwa nini hawezi kutoka katika ile nyumba? Kwa nini hawezi kwenda sehemu yoyote na anakaa katika ile nyumba muda wote? Mbio za Kelvin kuweza kufigure out kuwa aweze kumtoa na kutafuta ukweli kuhusu huyu kiumbe ndio njia ambazo zilikuwa zinaingiza katika matatizo kinoma familia yake. Huku familia ya Frank bwana washakula endorsement nyingi kinoma, yani nyumba yao sasa imekuwa ikitembelewa na waandishi wa habari muda wote kutokana na lile swala kwa nyinyi ndio watu ambao mmegundua kuwa mna ghost, nyinyi ndio watu ambao mmefunua hivi vitu yani. Kwa hiyo wakaanza kupata madili fulani hivi na wakaanza kuwa maarufu kinoma katika mji wao. Lakini huku Kelvin yeye alikuwa anachukia kabisa lile swala la kuona kuwa yule ghost wanamtumia kama katika masuala ya biashara. Alikuwa anagombana na babake sana kuhusiana na hayo mambo. Lakini Kelvin na jirani yake bidada mmoja wakawa wanatafuta njia ya kuweza ambayo kutafuta huyu ghost ni nani. Alikuwa amevaa shati ambalo limeandikwa Ernest. Je, ili Ernest ndio jina lake lenyewe? Lakini kibaya zaidi ni kwamba ghost kwa muda huo alikuwa hawezi kuongea, alikuwa tu anaweza kuonyesha kwa ishara. Basi katika siku moja ikaandaliwa kipindi kimoja na dada moja maarufu sana katika television moja, channel moja, ikaandaliwa kipindi ambacho wanaweza wakaongea na Frank, lakini pia wakamuhusudu yule ghost aweze kutokea kwenye kipindi ili kipindi kiende viral kama unavyojua, kama ilivyo Wasafi akina Diva Matashtiti ni vitu kama hivyo ya kinaandaliwa kipindi kama hicho. So that day baada ya kumchukua yule ghost, I mean baada ya yule mwandishi kufika katika ile nyumba, waandishi wa habari wamekuja wengi, watu wengi wako nje wanasubiria kuona nini ambacho kitatokea. Yeye Kevin akamfuata yule ghost akamwambia, kwa sababu bado alikuwa ni kama marafiki sana, akamfuata ghost akamwambia, "Oh, Ernest, sikia, mimi nakubali uende, lakini nenda kawatishie kiasi kwamba hawatoweza kurudi tena, yani kawatishie kweli kweli, usiwatishie ile kama ulivyokuwa unatishia mimi kwamba like yeah, you see." So Kevin akamwambia, bwana wewe nenda, lakini nenda kawatishie kweli kweli. Ghost akasema poa, haina noma. So baada ya muda fulani kipindi kishaanza kuruka hewani live, watu wana stream pale nini vitu kama hivyo, huku watu wakiwa wanasubiri nini kinaendelea, huku kipindi kinaendelea. Basi Frank ambao babake ana Kelvin akawa anamwambia Kelvin kuwa hebu Mruhusu huyo ghost wako ambaye anaitwa Ernest na atokee tumuone, watu waweze kumuona, tuweze kupata umaarufu zaidi. Kelvin akawa na sita, lakini akasema okay, akamtonya Ernest wake, bwana, hebu tokea, lakini fanya kama nilivyokuambia. Na mara ghafla yule ghost bwana akatokea pale, watu wakamuona live yo, lakini pia na mwandishi akafanikiwa kukutana naye yule ghost, anamuona kabisa huyu hapa. So kitu ambacho alikifanya host ni kama kitu ambacho aliambiwa na Kelvin, bwana, akamtishia kweli kweli kiasi kwamba yule mwandishi wa habari akakimbia na kwenda kutokea dirishani huko akaanguka akaumia vibaya mno. So baada ya hivyo maaskari wakaona kama ni kitu ambacho kama kiko nyuma ya kisheria ni illegal. Sasa ili jambo inabidi wao walivalie njuga, lakini kabla mapolisi baada ya kufika mazingira yale, Ernest pamoja na Kelvin wakafanikiwa kukimbia na kutoka ndani. So katika hii scenario ya kutoka nje bwana kukimbia, Ernest alikuwa mara yake ya kwanza kabisa kuweza kutoka ndani na kuanza kupata adventure ya kutembea nje akiwa bado ni mzimu. Katika mbio mbio bwana za Kelvin kuweza kumsaidia Ernest, anafanikiwa kugundua kuwa Ernest alikuwa na rafiki yake, lakini pia Ernest alikuwa na mtoto wa kike ambaye alikuwa alimwacha, alikuwa mdogo sana. So baadaye akafanikiwa kumfahamu rafiki yake na kwenda kufanya naye mazungumzo kwamba bwana, imekuwaje, mbona kama rafiki yako afu imekuwaje amefariki, lakini akawa trapped kwenye ile nyumba na hawezi kutoka nje kabisa, kwa sababu tunafahamu nafsi ikiwa imeganda sehemu, basi tunafahamu kuwa ilikuwa haijapata properly burial, yani mwili haukuzikwa kiusahihi. So katika mazungumzo akagundua kuwa rafiki yake ndo mtu ambaye alihusika kumuua yule Ernest, na Ernest alikuwa jina la yule rafiki yake. Yule mghost alikuwa anaitwa Randy McGavin. So Kelvin baada ya kugundua hilo jambo, ghafla mapolisi wanatokea pale na kumkamata Kelvin, lakini pia walikuwa washaandaa mitambo ya kuweza kumkamata yule ghost. Wakamkamata Kelvin, wakamkamata na ghost pia, ambao operation nzima ilikuwa inaendeshwa na Madam Monroe. So baada ya kuwakamata Kelvin na Ghost wakapeleka katika sehemu za serikali, lakini pia wao jambo lao kubwa ilikuwa ni yule Ghost kuweza kufanyia utafiti wao ambao wao wanaofahamu. So baada ya muda fulani kumtocha yule Ghost na kuona kabisa kuna namna feelings ambazo zilikuja zikaingia kwa Ghost ni kiumbe ambacho unaona kabisa hakina hatia na kiumbe ambacho kinaweza kikaishi na kifanya mazingira yake mengine. So Dr. Monroe aliamua kumwachia yule Ghost aende katika adventure yake mwenyewe, na Kelvin na yule mwanadada jirani yake, bidada jirani yake, walifika kabisa kumsaidia Kelvin kufumbua fumbo ambalo alikuwa walifahamu. So baadaye akaja kugundua kuwa yule Randy aliuawa ambao anaitwa Ernest na mtu ambaye alimuua ni yule rafiki yake kipenzi kabisa. So hapa kuna fundisho kuwa somehow you don't have to trust any people, hususan hao marafiki na vitu kama hivyo. Baadaye Randy au Ernest akaja kupata ufahamu kuwa akakumbuka kuwa alikuwa na daughter, alikuwa na mtoto, lakini pia alikuwa anaishi maisha yake mengine tu mazuri kabisa, huku familia ya Frank bana ilikuwa katika matatizo makubwa kinoma kutokana na lile jambo ambalo lilikuwa kubwa vile. So Kevin bwana akapambana mpaka akahakikisha Ernest karudisha zile kumbukumbu zake zote, kakumbuka kila kitu ambacho kilitokea before, lakini pia na kutekeleza justice. Baada ya muda fulani yule rafiki yake Ernest ikatokea akaja na akauawa, vitu kama hivyo. Lakini bila kusahau hapo nyuma bwana, kulikuwa na mapambano makubwa sana ambapo Kevin alikuwa anakimbia maskari kwa sababu walishakuwa wanted, kwa sababu walikimbia na walikuwa wanatafutwa sana. So katika harakati bwana za mapambano, makimbizano ya magari, ni kati scene ambazo ni kali kinoma, vitu kama hivyo. So baadaye Kelvin anafanikiwa kumsaidia Ernest. Ernest anakutana na mtoto wake akiwa mzimu, na baada ya kugundua hivyo basi Ernest anafikia tamati ya maisha yake kuishi duniani akiwa kama mzimu. Kwa hiyo nafsi yake inakuwa iko huru kwenda kokote, nafsi yake inakuwa iko huru kwenda kuzimu. So baada ya Kevin ku accomplish that mission, basi nafsi yake Ernest inapotea na kutoweka moja kwa moja, na kwamba haitokuwa tena duniani kama nafsi, kwa maana anaenda makazi ya milele. Lakini ni kati ya adventure ambayo Kelvin alifurahia kidogo, kwa sababu kaweza kumsaidia mzimu ambao ulikuwa unateseka sana, lakini pia ulikuwa unatesa baadhi ya watu. So bila kukutana na Kevin ilikuwa ni changamoto sana. So Kevin yeye tukausiwe kwenda kusaidia ule mzimu mpaka umepata proper burial. So huu ni mzigo ambao unaitwa We Have the Ghost, ni kati ya movie moja kali kinoma. So hii movie bwana, sometimes inatuelimisha kuwa sometimes kuna watu ambao wanajua wana face kukutana na mademons, wanakutana na wale believers, wanakutana na mademons, wanakutana na nafsi kama hizi. So sometimes tunaweza tukaongea nazo na tukazisaidia kutokana na matatizo ambayo wako nayo. Wanasema kuwa ghost ni viumbe ambavyo vinaishi kama sisi na we can help them like this. So hilo ndio funzo kubwa sana katika hii movie. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kwenye channel yetu ambayo inaitwa Chibo47_.
Movie Time ili uweze kupata update zote za movie. Neno Chibo47, stay there, stay alert. Bye bye.